Mtu wa Mungu, nataka nikwambie kitu ambacho kitabadili historia ya maisha yako. Maisha hapa duniani unahitaji Mungu kuliko utajiri, kuliko pesa, kuliko dhahabu, kuliko almasi, kuliko kitu chochote hapa duniani. Mungu ndo senta ya chochote kile ambacho unakipigania hapa duniani. Kuna watu wengi wamemwacha Mungu kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya utajiri, kwa sababu ya mafanikio. Kuna watu wengi wametoa kafara watoto wao, wengine wameharibu maisha ya watu wengine ili wao wapande. Lakini hayo yote ukiwa na Mungu, ina maana hayo yote yatapiga magoti mbele yako. Maandiko anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu hayo mengine yote utazidishiwa. Mungu hakuwa na maana usifanye kazi. Mungu hakuwa na maana kwamba usiwe tajiri. Mungu hakuwa na maana kwamba usiwe mtu mkuu hapa duniani. Ana maana kwamba pesa, utajiri, mafanikio visiwe na sauti na kukutumikisha kuliko Mungu wako. Ndio maana Mungu akasema huwezi ukatumikia pesa na mali. Amini, pesa na Mungu au mali na Mungu, kwa sababu utamwacha huyu, utampenda huyu, au utamchukia huyu, utaambatana huyu. Ana maana gani? Pesa isiwe na sauti wala usiione ndo kila kitu. Unachotakiwa, badala ya kukimbilia pesa, mkimbilie Mungu, alafu pesa aivute kwako. Ukisoma Hagai sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 9, Mungu mwenyewe alitamka akasema, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana Mungu wa majeshi. Anasema vitu vyote vinavyotamaniwa na mataifa vitakuja, na mahali hapa atakupa amani. Kwa hiyo anayetoa hivyo vyote ni Mungu. Ila watu wengi tumemwacha Mungu, tunakimbilia vile vitu, na ndio maana vitu vile vinatutesa. Nataka nikuulize, je, hazina yako iko wapi? Maana maandiko yamesema kwamba hazina yako iliko ndiko na moyo wako uliko. Hazina yako ikiwa kwenye pesa na moyo wako unakuwa kwenye pesa. Hazina yako ikiwa kwa Mungu na moyo wako unakuwa kwa Mungu. Moyo wako ukiwa kwa Mungu, pesa inapiga magoti mbele yako. Utajiri unapiga magoti mbele yako. Mahusiano yanapiga magoti mbele yako. Magonjwa yanapiga magoti mbele yako. Maisha ya wanadamu wengi hapa duniani tumekwepa mahesabu ya kiroho, ndio maana tunateseka na kuhangaika na vitu ambavyo vinakuja kututesa kwa sababu tumemwacha Mungu kwenye maisha yetu. Ukisoma kitabu cha Ayubu 22:21, anakuambia mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokufuata. Nataka nikuulize, unataka mema kwenye maisha yako? Unataka kuwa bilionea? Unataka kuwa mwanasiasa mkubwa? Unataka kuwa ni mtu ambaye hutoshambuliwa na magonjwa? Unataka kuwa mtu ambaye hautopata changamoto hapa duniani? Ni lini utaanza kumwamini Yesu na kutoa maisha yake kwa ajili yake? Ni lini utaanza kuishi maisha ya kumtanguliza Mungu kuliko kitu chochote? Unaamka asubuhi, unakimbilia simu, unakimbilia kupiga simu, haukimbilii hata kumwabudu Mungu na kumshukuru. Je, uhai ungeondoka usiku ungefanyaje? Unataka kwenda kazini, hutaki kumshukuru Mungu. Je, kazini ukifukuzwa itakuwaje? Watu wengi tunafanya vitu hatumtangulizi Mungu, ndio maana tunapata majanga. Unataka kwenda kazini, unataka kwenda kwenye biashara, unataka kwenda kwenye interview, unatumia akili yako mwenyewe kwenda kule. Lakini Yesu amesema kwamba fanyeni yote katika yeye na usizitegemee akili zako mwenyewe, na yeye atayanyosha mapito yako na kutengeneza njia pale pasipokuwa na njia. Maisha ya wanadamu wengi tumekosa njia, tumekosa mwelekeo, hatufai, tunaonewa, tunaumizwa na adui kwa sababu sisi wenyewe tumejipachika kwenye nyavu za adui kwa kumweka mbali Yesu Kristo. Leo msaada pekee ni Yesu. Maandiko yameweka wazi, njooni nyote enyi msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitafakari, anayesema ni nani? Ni Mungu wako. Unaelekea wapi? Kwake. Hukumu iko kwa nani? Kwake Yesu. Kama hukumu ni yake, njia ni yake, utajiri ni wake, kwa nini unasumbuka? Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 12, pesa, manemane, uvumba, dhahabu Wakampelekea Yesu kwa sababu yeye ndo senta baada ya nyota yake kung'ara. Sasa unahangaika na matatizo na wakati upo msaada ambao tumeshapewa. Kufa kwake msalabani hakufa bure, alikufa kweli akafufuka siku ya tatu. Ufufuko wake umefufua kila cha kwako kilichokufa. Ni mambo gani yamekufa? Kwa nini leo usimwambie Yesu, nakupa kansa yangu? Yesu, nakupa uvimbe wangu. Yesu, nakupa malaria yangu. Yesu, nakupa utasa wangu. Nakupa umaskini wangu. Nakupa kukosa cheo kwangu. Mimi nataka cheo katika wewe. Nataka mafanikio katika wewe. Nataka imani katika wewe. Nataka kukujua katika wewe. Unapofanya kitu kwa jina la Yesu na ukaishi na kuliamini bila kutetereka jina, maisha yako yataanza kubadilika. Na ili jina lifanye kazi, acha maovu, liamini jina, tenda wema, ishi maisha masafi na Mungu ataonekana kwenye maisha yako. Ni lini utabadilika rafiki yangu? Muda wa kubadilika ni dakika hii, sio kesho, sio kesho kutwa, ili upate matokeo leo leo. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Yesu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.